Tunaendeleza uhuru wa mshairi katika kipindi au sehemu ya tatu. Sita ni msamiati wa kukopa. Mshairi anaruhusiwa kukopa msamiati toka lugha yoyote ile anapotunga shairi. Huo ni uhuru wa mshairi katika ushairi wa Kiswahili. Anaweza kukopa msamiati wa Kikuyu, msamiati wa Kijerumani na lugha zinginezo. Maana ya msamiati ni maneno ya lugha fulani. Kwa mfano, neno la kukopa, neno kutiri ambalo ni neno la Kikuyu lenye maana hakuna katika lugha ya Kiswahili. Saba ni utohozi, ni mbinu ya kukopa maneno toka lugha nyingine na kufuata sheria za lugha pokezi au iliyokusudiwa, kama vile muundo na matamshi. Hata hivyo, maana ya neno lililotoholewa haibadiliki. Maana haibadiliki. Kwa mfano katika mshororo wa kishairi, sijasema situmie simu na televisheni. Neno la kukopwa hapa ni televisheni ambalo ni neno la linalotokana na neno la Kizungu television ambalo kwa lugha ya Kiswahili ni neno runinga. Jina langu ni.